Sogea kule pembeni. Nenda kule pembeni.
Na wewe pia ukimaliza usimame kule kule.
Sawa. Kiweka hapa chini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walamma taghayyara urfu an-nasi fi hadha az-zaman وراجت تلك الأوراق رواج الذهب في مواطن والفضة في الأخرى، كان مما لا بد منه أن تعتبر فيها أحكام الذهب والفضة من وجوب زكاة النقدين فيها، ومن منع المعاملات الربوية فيها، لا سيما إذا قلنا بأن علة الربا في النقدين الثمنية، وذلك لرعاية تغير هذه الوسائل وتغير الأعراف مع المشي على ضوء تلك الأساس الثابتة والمقاصد المبنية عليها القواعد. فقد أوجب الشارع المساواة في بيع النقد بجنسه في القدر والأجل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيع الذهب بالذهب إلا مثلا بمثله، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثله، ولا تشفوا بعضها على بعض، ولا تبيع منها غائبا بناجز، والمراد بالإشفاف الزيادة. وقال صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب ربا إلا هاء وهاء. فلما كانت هذه الأوراق النقدية تستعمل استعمال النقدين في كونها أثمانا للأشياء في العرف الجاري مع هذا الزمان، لازم أن يعتبر فيها هذه المساواة، ولعل منها ما يقوم مقام الفضة مثل عملة تنزانيا المكتوب فيها باللغة السواهلية ما يدل على أنه عوض عن الفضة، ومنها ما يقوم مقام الذهب مثل دولار الأمريكي فيما بلغنا. فيجب في بيع الفضة بالأوراق النقدية التنزانية أن يكون يدا بيد وبقدر السيل الحالي بغير زيادة ولا نقصان. ويجوز بيع الذهب بهذه الأوراق بأي مقدار جرى به التراضي بين العاقدين بشرط أن يتقابض في المجلس، فلا يجوز أن يتفرق قبل القبض، كما روى البخاري عن البراء بن عازب وزيد بن أرقم أنهما قالا: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الذهب بالورق دينا. فلما كان البدل يحكم بحكم المبدل منه، وكانت العملة التنزانية بدلا عن الفضة، فنحن نحكم في بيع الذهب بها بوجوب التقابض قبل التفرق حكما للبدل بحكم المبدل منه وهو الفضة. وكذلك لا يجوز بيع الذهب بالدولار إلا بقدر سيل الذهب الحالي ويدا بيد، وإذا اشترى به الفضة اشترى بأي مقدار كان، إلا أنه وجب أن يتقابض في مجلس العقد دون التفرق. Zamani ilipobadilika ada ya watu katika zama hizi na zikatumika hizo pesa za karatasi kutumika kwa dhahabu katika muhala na kutumika kwa fedha katika muhala mwingine, iwe ni katika ambalo hapana budi nalo kuzingatiwa ndani yake katika hizo pesa za karatasi hukumu za dhahabu na fedha, nazo ni kupasa zaka ya fedha na dhahabu katika hizo pesa za karatasi, na katika kuzuia miamala ya kiriba katika hizo pesa za karatasi.
Hasa hasa tutakaposema kwamba sababu ya riba katika fedha na dhahabu ni katika thamani, na hilo ni kwa kuchunga kubadilika njia hizi na kubadilika ada, pamoja na kwenda juu ya mwanga wa misingi hiyo yenye kuthibiti na makusudiwa ambayo ni zenye kujengwa juu yake kaida. Hakika amewajibisha mweka sheria usawa katika kuuza fedha na dhahabu kwa jinsi yake katika kiasi na muda. Amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, msiuze dhahabu kwa dhahabu ila hali ya kwa mfano kwa mfano, wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi nyingine, wala msiuze fedha kwa fedha ila hali ya kwa mfano kwa mfano, wala msizidishe baadhi yake juu ya baadhi nyingine, wala msiuze katika hizo pesa iliyo mbali kwa iliyopo, na makusudio kwa ishfafi ni ziada. Na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhahabu kwa dhahabu ni riba, ila hali ya kuwa mkono kwa mkono. Zamani zilipokuwa hizo pesa za karatasi zinatumiwa kutumiwa kwa fedha na dhahabu katika kuwako ni thamani ya vitu katika ada yenye kupita pamoja na zama hizi, kume lazim kuzingatiwa ndani yake kulingana sawa huku. Huenda katika hizo kuna ambayo inasimama mahala pa fedha, mfano wa noti za Tanzania yenye kuandikwa ndani yake kwa lugha ya Kiswahili, ambaye anafahamisha juu ya kwamba hiyo ni badali ya fedha. Na katika hizo kuna ambayo inasimama mahala pa dhahabu, mfano wa dola za Kimarekani katika aliyotufikia. Kuna pasa katika kuuza fedha kwa pesa za karatasi za Tanzania kuwa ni mkono kwa mkono na kwa kiasi cha thamani ya sasa pasina kuzidi wala kupungua. Na kuna juzu kuuza dhahabu kwa hizi pesa za karatasi kwa kiasi chochote ambacho kumepita kwa kiasi hicho kuridhiana kati ya wenye kufungiana akidi wawili, kwa sharti ya kukabidhiana katika majlisi ya akidi. Hakujuzu kuachana kabla ya kukabidhiana, kama alivyopokea Bukhari kutoka kwa Barai bin Azib na Zaid bin Arqam annahuma, kwamba wamesema amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kuuza dhahabu kwa fedha kwa njia ya deni. Zamani ilipokuwa badali inahukumiwa kwa hukumu ya chenye kufanywa badali, na zikawa noti za Kitanzania ni badali ya fedha, basi sisi tunahukumu katika kuuza dhahabu kwa noti hizo kwa kupasa kukabidhiana kabla ya kuachana, hukumu kwa badali, kukihukumia chenye kufanywa badali nacho ni fedha. Na vile vile hakujuzu kuuza dhahabu kwa dola ila kwa kiasi cha thamani ya dhahabu, thamani ya sasa hivi, na hali ya kuwa mkono kwa mkono. Na atakaponunua kwa hiyo dola fedha, atanunua kwa kiasi chochote kilichokuwa, ilani kwamba mambo yalivyo kutapasa kukabidhiana katika majlisi ya aqdi pasi na kuachana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Saleh Abdallah kutoka Mjio Msoto.
Mashaallah, mashaallah. Piga picha.
Tunapata kiburudisho ambacho kitakuwa ni ukurasa wa 8.
Shukrani.
Kwenye kitabu ni ukurasa wa 8.
Sogea hapo. Piga picha.
Kasida ambayo imetungwa na Ali bin Rashid bin Ahmad inayosema la jannati kad akmalat al-ula alhakima lana fi safina
Sogea hapo wewe. Sogea.